Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki kwa kurudi tena jioni ili tuweze kuwa na nafasi ya kuhitimisha siku yetu ya 14 ya kambi. Mungu akubariki. Bwana asifiwe. Na kama nilivyosema ya kwamba this week tutakuwa na wageni wetu, watakuwa hapa wakisema na kutuingiza kwenye wingu la Bwana. Kwa hiyo ndio kwanza kumekucha. Bwana asifiwe. Yaani ndio kwanza kumekucha, tafikiri tunaanza. Shetani safari atakipata. Mshangilie Bwana kwa makofi. Naomba nione makofi ya ujasiri na neema. Sasa naomba niende haraka. Hili kambi ni kambi la uwepo wa Roho Mtakatifu. Sijui unanielewa mtu wa Mungu. Ni kambi la uwepo wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo wakati tunaomba na wakati tuna shauku, tunatamani kusikia maelekezo. Amen. Tunatamani kusikia nini? Maelekezo. Na akanibadilishia mwelekeo wa kambi. Na najua kuna watu Mungu anaenda kuwafanyia vitu visivyo vya kawaida. Na uhakika kabisa. Na uhakika kabisa. Sasa jambo la kwanza ilikuwa kambi hili lishughulikie anga la mtu kwa jinsi ya roho. Sijui mnanisikia watu wa Mungu. Na nisema kinachokuingiza wewe rohoni, kinachonifanya mimi niwe na anga langu ulimwengu wa roho, mimi ni roho. Kanuni ya uumbaji inaniingiza huko. Yaani hata kama napenda sipendi, niko hapo. Amen. Na tumedili na anga hilo, na kesho tunaanza na item ya anga la familia. Anga la familia yangu, anga la familia yako, anga la familia. Tunaianza hiyo kesho. Lakini kwa sababu tutakuwa hapo, naomba nikukumbushe, tunaposema tumeshughulika na anga lako binafsi, haina maana tumeliacha kwenye maombi haya. Hapana, leo ni siku ya 10 na ngapi? Kesho siku ya 15. Kwa hiyo wakati tunapiga anga la familia, unaendelea kupiga la kwako, unapiga na la familia. Tunaenda pamoja. La tatu linaitwa anga ambalo ni mchanganuo wa maeneo, kwa sababu maeneo yametofautiana. Yametofautiana vifungo, yametofautiana mapito, yametofautiana majaribu, yametofautiana, na hiyo inategemea na aina ya roho anayetembea kwenye anga usiku. Amen. Na naomba nikupe tahadhari wote hapa. Angalia, nimekwambia maadui yako mkubwa kabisa ambaye unatakiwa uwe na hasira naye sana ni yuko kwenye anga lako, wala hayuko kwenye mwili. Kwenye mwili hayuko. Vita yako, mashindano yako, hatima yako iko kwenye anga lako. Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Haleluya. Na ndipo nikasema unapolishughulikia anga lako kuna mambo 7 uyashughulikie. Kuna mambo 7 uyashughulikie. La kwanza, lazima uhoji uwepo wa Bwana ni mwingi kiasi gani kwenye anga lako. Moto, anga lako lina moto, lina uamsho kwa kiwango gani? Uwepo, moto, utukufu wa Bwana, uwepo. Hiyo ndio namba 1. Unatakiwa unapodili na anga lako hakikisha. Hiyo summary nakukumbusha tena. La pili, unafuatilia miaka uliyopewa na Bwana chini ya jua. Miaka. Kwa mfano wewe sasa hivi hapa nikutazama hapa, una mafungu mawili. Una miaka uliyoitumia, hiyo imeshapita, lakini una miaka iliyo mbele yako. Unataka iweje? Lazima uidai, lazima uifuatilie, lazima na umeona kwenye maandiko tumeona wale mliokuwepo, miaka inasemeshwa kwa jinsi ya roho, miaka inasemeshwa. Miaka inasemeshwa. Usipoisemeshwa inabebwa mateka, usipoisemesha inaliwa, usipoisemesha inakuwa ya hasara. Unaisemesha kutokea kwenye anga lako, kwa sababu ndiko kwenye mashindano yako, miaka yako. Anasema na miaka yako itazidishwa, itakuwa ya amani na uzima. Miaka inasemeshwa. Muelewe hapa nyinyi watu wa Mungu, miaka inasemeshwa. Miaka, miaka, miaka. Nimekupitisha kwenye darasa hilo. Unasemesha Sasa miaka iliyopita imepita, lakini hii iliyo mbele ambayo hujaitumia bado ni sensitive sana. Hiyo miaka lazima uisemeshe, lazima uiingize kwenye ahadi, kwenye urithi wa Mungu, lazima uilinde, na unailinda tokea kwenye umiliki wa anga lako miaka. Jambo la tatu kwenye anga la mtu binafsi ni hali ya uchumi wa mtu huyo, mwelekeo wa uchumi, mali zake, kustawi katika uchumi, hazina, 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 hazina ya mtu huyo. Iangalie hiyo, na tumeisema kwa upana hiyo. Jambo la nne, afya yako, afya yako, afya yako, afya yako, afya yako, afya yako. Na hapa anasema hivi, Bwana Yesu, mnisikilize. Bwana Yesu aliponya magonjwa yote na udhaifu wa kila namna. Alafu anamalizia anasema, na wote walioonewa na Ibilisi aliwaponya. Sasa wanashambuliwa na magonjwa kutokea wapi? Yaani ukishaona Ibilisi anatajwa, anaanza na anga la mtu, alafu kwa jinsi ya mwili ni matokeo tu. Ndio maana nilikuwa najiuliza napozungumza eneo hili la afya, nilikuwa najiuliza hivi, Bwana Yesu karibu asilimia kubwa akimfungua mtu aliyekuwa na magonjwa yanalipuka mapepo. Why? Hawa wasomaji wa Biblia na lugha zake zilikuwa ni chache tu. Huyu ana kifafa lakini nakuta pepo linalipuka. Huyu ana ukoma, pepo linalipuka. Huyu sijui kibiongo kimefanya hivi, pepo linalipuka. Sasa pana mahusiano gani kati ya zile roho na udhaifu kwenye miili ya watu? Ha? Pana mahusiano gani? Ninauliza hapo. Na sikilizeni nyinyi watakatifu, na hasa nyinyi ambao mnaitwa Wapentekoste, mmejazwa Roho, mnisikilize, mnisikilize kabisa. Nyinyi ndio mlikuwa watu wa kwanza kupata mafunuo ya maanga kwa jinsi ya roho, lakini mwendo mnaoenda huo, usisahau mashindano. Umeambiwa kabisa, na Biblia inataja lugha mbili. Biblia inataja lugha mbili tu. Inasema hivi, mashindano yako hayako kwenye mwili. Ehe, sawa. Alafu anasema vita yako. Hivi vita ni mchezo? Vita ni mchezo? Unaambiwa kabisa vita yako haiko kwenye mwili. Sasa ukiambiwa hivyo lazima ufanye utafiti. Sasa kama vita, kumbe kuna vita, kumbe kuna mashindano. Na mashindano ni pande mbili, lazima ziweko pande mbili zinazoshindana. Huyu anarusha na huyu anarusha, huyu anapiga na huyu anapiga. Na lengo la mashindano, lazima mmoja atamiliki, lazima mmoja atatawala, lazima mmoja atateka mateka. Sasa kama unaambiwa wewe mashindano yako hayako kwenye mwili, yako wapi? Yako wapi? Kama vita umeambiwa haiko kwenye mwili, iko wapi? Iko kwenye anga lako kwa jinsi ya roho. Na sasa unajua lazima muamini hii kitu inayopigwa pini rohoni yadhihirika katika mwili, ha? Yaonekana katika mwili. Anazungumza hapa afya yako. Ndio maana kuna ahadi hapa. Yohana anasema nataka ufanikiwe na uwe na afya yako, eh? Kama roho yako inafanikiwa na afya yako, na kuandikia uwe na afya, uwe na afya, damu iwe na afya, mifupa iwe na afya, mishipa iwe na afya. Unajua kwa nini afya ni muhimu? Kwa sababu kuna kusudi na maono na hatima inayotakiwa kutimia ndani ya mwili uliopewa kwa ajili ya ushuhuda. Kwa unaliangalia anga lako na eneo hilo. Jambo la tano tumesema unapofuatilia anga lako unaangalia eneo la ufahamu, maarifa na hekima. Kwa nini? Kwa sababu amesema katika Waefeso, anasema hekima ya Mungu iliyo ya namna nyingi ipate kujulikana na falme na mamlaka. Wapi? Ulimwengu wa roho. Hekima ni nini? Ukisikia katika zamani anasema ninazo akili nyingi kuliko adui zangu. Ninazo akili nyingi kuliko adui zangu. Kwa njia ya neno lako ninazo akili nyingi kuliko adui zangu. Hiyo ni ufahamu, maarifa. Na anasema hivi, wanapotea kwa sababu ya kukosa maarifa. Anasema wana juhudi nyingi sana, lakini si katika maarifa. Anasema kwa kuwa umekataa maarifa, umekula kwako maarifa, ufahamu. Anasema hivi, anasema hivi, anasema wapotea kwa sababu hamyajui maandiko na uweza. Mtaifahamu kweli na kweli itawaweka huru. Yote hayo maeneo ni maeneo yanayohusu ufahamu, maarifa na hekima kwenye maisha ya mtu. Na nilikuwa naangalia Unapozungumza anga zako kwa jinsi ya roho, maadui wanaofanya vita na wewe, nimesema Biblia inawataja kwa vyeo, kwa vyeo, kuonyesha ajenda yao kubwa ni kushika anga za watu. Kwa mfano, kuna cheo kinaitwa, hawa jamaa wanaitwa falume. Vita vyetu ni juu ya nini? Falume. Wanatajwa kwa cheo. Na falume maana yake ni yeye anayemiliki, anayemiliki. Alafu wanatajwa, kuna jina lingine nasema wakuu wa giza, kuna tena lingine nasema majeshi. Na uzuri wake ukuu wao unatajwa na hali zao. Anasema ni wakuu lakini ni giza, ni wa giza. Wakionekana tu, wakishika eneo, giza liko hapo. Mahali pengine anasema wenye mamlaka. Mamlaka, mamlaka maana yake huruhusiwi bila hiyo. Hiyo iliyo mamlaka ikisema no, no. Mahali pengine wanatajwa kama sultani. Yani ni vyeo, vyeo, vyeo. Biblia inawataja kwa vyeo. Sasa nilikuwa najiuliza napo hapo. Nasema Mungu, kwa nini? Haya, Yesu anawataja hawa jamaa wa mashindano yako kwenye anga lako, anasema hivi, mkuu. Yesu anataja mkuu wa ulimwengu, ndio huyo jamaa, ndio hao. Mahali pengine anasema Mungu wa dunia. They try to appear as if they have a title, kumiliki maisha ya watu na anga za watu. Yani Yesu ni umiliki na kushika, mnielewe. Ndio maana zinafunuliwa kwa title, na Yesu na yeye anafunuliwa kwa uwezo wa kuzipita hizo mamlaka. Unaona, anafunuliwa Yesu kwa uwezo mkuu. Ndio maana tu mfalme wa, inaongeza mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, Mungu mwenye nguvu. Jina lake linapita majina yote ya vitu vya mbinguni na vitu visivyoonekana na vinavyoonekana. Halafu anamiliki milele yote. Ukimwangalia Yesu, vyeo vyake ni vikubwa mno kuliko hizo title za hizo falume. Ni vikubwa, vinatisha. Ukisikia anamiliki, sio anamiliki kwa siku moja, sio anamiliki kwa siku mbili, sio kwa miezi mitatu. Anamiliki milele yote. Ameketi kwenye kiti cha ukuu cha enzi, anamiliki. Waefeso anatusaidia, anasema yeye yuko juu sana kuliko falume, kuliko sultani. Anazitaja anawataja wale wanaoshindana na wewe kwenye anga lako. Piga kelele, sema Yesu. Haleluya, haleluya. Sasa tuna utaratibu wa kusemesha maanga, hatuna utaratibu wa kuyalea, hatuna utaratibu wa kuyapalilia, hatuna utaratibu wa kuyafuatilia, hatuna utaratibu wa kukagua nini kinaendelea. Take action ndio kambi. Mnisikia watu wa Mungu? Ndio maana tunahitaji maombi zaidi kuliko kelele. Ha? Tunahitaji maombi serious. Kuna vitu lazima Mungu afungue milango isiyo ya kawaida kwenye anga. Utaona neema ya Mungu inashuka. Sasa kanisa nalo lisipojitambua. Kanisa lisipojitambua. Kwa kanisa ni kitu kikubwa sana. Mimi ukiniambia kanisa ni kitu kikubwa kabisa, ni kitu kikubwa. Ndio kina nafasi ya kusema na Mungu, kuomba rehema, kuomba uponyaji, kuomba toba, kuomba ushindi, kutamka, e Bwana, ili anga litastawi, tunaling'ang'ania, tunaling'ang'ania, urithi wake utaendelea kuwepo katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Na huko kwenye viongozi, wafanyakazi mbalimbali, sekta mbalimbali, tunaoweka mikononi mwako, funguka, watangulie, mazinga umbwe toka, vifungo mbalimbali toka, maagano ya kuzimu toka, toka kwenye ofisi zetu, toka kwenye barabara. Nilikwambia mahali anga likishikwa, hata ujenge barabara msimu mmoja zinafumuka zote. Ni anga. Kuna maeneo, mfano kuna kifungo cha umaskini, weka barabara tena inafumuka, weka kabisa, weka na lami na poda kama unataka kuweka, na kwambia unakuta ba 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 inarudi kama zamani. Ndio ile miroho inacheka sasa. Sasa eneo tumelifunga, halitakiwi ili eneo watu kustawi, hakuna mpenyo, maendeleo hapa hamna. Kuna watu hawaamini maendeleo, sijui nyumba nzuri za bati ni vifungo. Hawaamini nyumba nzuri za bati, mabarabara, mataa yawe yanawaka, sijui na hawaamini kabisa. Na sio wako serious kutokea kwenye anga. Unakuta anga kama la Samaria, hatari. Unakuta anga kama unasoma maanga, roho zimeshika miji, zimeshika mitaa, ufanyi kitu pale. Na muwe mnaelewa nyinyi.
Ndio maana hata kwenye kuna maeneo ukikaa ukitaka kufanya kitu kikubwa zaidi ya wenyeji wa eneo lile, ujipange, kwa sababu kuna sheria pale. Ha? Kuna poromosha na geti kali wote na kwambia miungu ya eneo lile unayo, kama ujitambui unayo, kwa sababu unavunja sheria iliyowekwa kwenye eneo kwa jinsi ya roho. Sijui nimehamia huko kwenye eneo. Jamani, amina, amina, amina. Bwana asifiwe. Haleluya. Ndio maana mwe mnaelewa, nyosha mkono. Bwana asifiwe. Ndio maana mwe mnaelewa. Maeneo kwa maeneo yanatofautiana kutokana na kinachoendelea kwenye anga eneo lile. Mwelewe tunaposema wengine hii ni practical, tumeona kabisa mashindano haya, how it works, na nguvu ya Mungu jinsi inavyoweza kufanya kazi. Anga. Amina. Na inashika kweli ufahamu, maisha ya watu, mitazamo, ukiri, mavazi, yani staili zote ni mateso. Amina. Hasa wanataja kwa vyeo, wanapenda na shetani bwana anapenda. Yani katika kitu shetani anapenda kuwezesha ni kumiliki anga za watu. Hilo yani anafurahi na anaona akitimiza kushika anga ya mtu ndio ametimiza hatima. Na yeye si tunaomba hatima hapa, na anaomba ni anga lipi la familia gani? Bwana asifiwe. Sasa angalia ya maandiko alafu tukaombe. Sawa? Lazima lazima utamke neno. Haleluya. Uwe makini. Kwa unaangalia kwenye eneo la ufahamu. La sita, unaangalia anga lako na kusudi ulilobeba, maono na hatima. Lazima vitu viwe vinatimia na kuomba viwe vinatimia. Mwambie jirani yako, naomba viwe vinatimia. Mshike mkono, mwambie viwe vinatimia. Maono ukiyapanda yatimie, yawe yanasimama kabisa hivi, yanatimia yote katika utukufu uliokusudiwa. Hapana viporo, hapana kusuasua, hapana kuchelewa chelewa, hapana. Timiza, timiza. Unaiamua hiyo kwenye anga lako. Ndio maana Yesu alikuwa anakiri sana, anasema haya yote ili litimie neno lililonenwa, ili litimie neno lililonenwa, ili litimie neno. Haya yote ndio ulikuwa ukiri wa Yesu. Kwa nini? Unajua alikuwa anaweka mkazo kwenye aliyoyabeba. Alikuwa anaweka mkazo kwenye nini? Kwenye kusudi alilolibeba, maono aliyoyabeba. Anasema leo hii maandiko haya yametimia masikioni mwenu. Mbingu na nchi, Hata haya yote yatimie. Mungu akusaidie. Wengine tunaposema ulioyabeba unayapigia kelele yatimie, iga kwa Yesu, iga kwa Yesu. Yesu alikuwa hataki viporo. Yeye anasema yatatimia, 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 yatatimia kama ilivyoandikwa, yatatimia, yatatokea. Halafu anawaambia nilisema nitafufuka. Mlikuwa mnielewi, nilikuwa nawaambia haya ndio niliyokuwa nawaambia. Anasema akawafunulia sasa wapate kuelewa na maandiko. Anasema haya yote yaliyoandikwa kwa habari yangu kutoka Torati na Zaburi, na manabii yalipaswa yote yatimie, ya kwamba nitafufuka. Nilikuwa nawaambia kwa kinywa kwamba yatatimia, mlikuwa mnielewi. Unapoomba acha viporo. Kuna mtu bwana analizika, yani ana viporo lakini hana habari wala mzigo wa kutimiza hana. Niwaulize hapa, mmewahi ona nyumba iliyopigwa skimming imekaa miaka 3 na skimming ile ile au 4 5 kwenda, mmewahi iona? Anawauliza sasa, skimming ni rangi? Ha? Anakaa nayo, hana mzigo na shauku ya kutimiza. Na kutimiza nayo pana vita. Kutimiza vitu ulivyovibeba wewe. Usifikiri nitajenga, nitatokea, nitakuwa mtu mkubwa, yatazaliwa mambo makubwa kwenye maisha yangu. Ili yatimie lazima ujitambue. Lazima ujitambue kabisa na ujue kufanya vita na kudai kwa njia ya maombi. Ndio maana Yesu alikuwa muombaji. Yesu alikuwa muombaji. Alikuwa muombaji sana, asubuhi, usiku, mkesha, nini, mifungo, alikuwa muombaji. Kwani alikuwa anaomba? Aliyoyabeba anayafuatilia. Hebu kwenye maisha yako kusiwe na viporo. Nyosha, sema Bwana Yesu, hakutakuwa na viporo. Niko kwenye kambi hili kwa kweli. Hakutakuwa na viporo. Nitachomoka baada ya maombi haya. Nitabarikiwa baada ya maombi haya. Nitafufuka katika mambo mengi. Nitafufuka katika mambo mengi katika jina la Yesu. Nitafufuka katika baraka nyingi.
Na ya mwisho tumesema unapofuatilia anga lako, wewe ni baraka. Ulipandwa duniani uwe baraka, unabarikiwa ili uwe baraka. Sasa tunaenda kuomba ili tuhitimishe siku ya leo. Fungua kitabu kile cha Kutoka. Naomba nikuachie haya maandiko. Naomba nikuachie haya maandiko alafu tukaombe. Na andiko letu tulisoma ile asubuhi ni andiko la Bwana asifiwe jamani. Kutoka, angalia hata hii ni protocol. Hii ni protocol ya ushindi. Unataka ushindi, unataka mabadiliko. Angalia hapa. Inasema hivi, sura ya 12, kitabu cha Kutoka sura ya 12, sura ya 12. Unaposhughulikia anga za mtiririko anga, sura ya 12 inasema hivi, mstari wa 12 Kutoka. Angalia, angalia hapa hawa watu, naomba mnisikilize. Hawa watu wamelia juu ya umaskini, wamelia juu ya mateso, wamelia juu ya vifungo, wamelia juu ya kuonewa, wamelia sana, wamelia juu ya mapambano mbalimbali ya maisha, wamelia, yani kama ni umaskini ndio uko hapo, kama ni mateso ndio yako hapo, kama ni vifungo vya ufahamu ndio viko hapo. Kuna takataka nyingi kwa hawa watu. Mungu anataka kuwafungua, sawa? Kuna kitu anaanza nacho. Naomba muangalie anataka kufanya nini? Kuwafungua. Sasa kuna kitu anaanza nacho. Hebu ndio tukisome hapa. Anasema hivi, maana nitapita kati ya nchi ya Misri usiku huu, nami nitawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, wa wanadamu na wa mnyama, nami nitafanya hukumu juu ya miungu ya Misri. Nilikuuliza asubuhi, kwa nini anaanza na hiki kipande? Anataka kuwatoa, lakini ili awatoe anaanza na wenye anga, anaanza na wenye anga lile. Mwelewe, anaanza anaposema miungu. Asubuhi nilikwambia hivi, anaposema miungu ni ile ile, ni sawa tu na kusema falme, mamlaka, majeshi ya pepo wabaya, ulimwengu wa roho. Ni kitu kile. Hapa anatumia neno miungu, anataka uchumi wa watu hawa urejee, baraka za watu hawa zirejee, roho ya kustawi irejee, uzima urejee, lakini anaanza na protocol hii. Naomba niseme kuhusu wazaliwa wa kwanza. Unajua kwa nini pia wazaliwa wa kwanza kwenye anga lile walipata kibano? Kwa sababu ile miungu na wazaliwa wa kwanza palikuwa na mifumo ya maagano katika kuabudu. Kuna mafungamano yalikuwepo. Sasa anataka kuwatoa, na kwa kweli Mungu aliye hai alipoweka gia hii, wenyewe piga kelele, wenyewe sasa nendeni, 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 nendeni. Mnataka nini? Mnataka dhahabu, mnataka nguo, mnataka vyakula, chukueni, chukueni, tunakufa, chukueni, tunakufa, chukueni, tunaangamia, nendeni haraka. Mwanzoni walikuwa wana kiburi, ni kiburi cha miungu. Hamtoki hapa. Anasema kawazidishia kazi. Kwa nini anaanza na hawa? Kwa nini anaanza na hawa? Anataka wafungue, lakini kuna mahali analenga. Najua pale ndio penye mashindano, pale penye miungu. 1, 2, 3, pele, pele, pa, pa. Na kweli alipogusa pale ikakreki. Haleluya, ikakreki. Na ndio kwa mara ya kwanza Biblia inasema wana wa Israeli wakawateka wa Misri. Ilikuwa sio kitu ya mchezo, lakini vita ya pigana kwenye anga la wahusika. Chukua hiyo. Kuna siku moja nani alikuwa anataka aingie kwenye level zake za baraka? Daudi alikuwa anataka aingie kwenye viwango vya utukufu uliokusudiwa, vipawa, level yake anataka aingie sasa, aanze. Alikuta ndugu zake wanaonewa, wanatukana, halafu wanakimbia, wanateseka. Daudi anasema mimi huyu namuweza, huyu anayefanya anayetuonea mimi namuweza. Sasa wewe mtoto mdogo humuwezi huyu. Wakamvalisha hata vifaa vya vita, Biblia inatuambia wakamvalisha hata vifaa. Akasema hivi vifaa ni vizito, ila mimi namuweza. Sasa unamuwezaje? Yeye alikuwa anasema kutokea rohoni, watu walikuwa hawamuelewi. Anasema atamuweza kutokea wapi? Ni anga lake limepata moto. Alipoenda Goliati akasemaje? Mwe mnasoma maandiko, Biblia inasema Goliati kumbe utisho, alikuwa anatembea na utisho. Kumbe ule utisho sio utisho wa kawaida, anaambatana na uvuvio wa falme kabisa, ulimwengu wa roho. Na yeye anakiri, anasema alipomwona, anasema akamlaani kwa miungu. Sasa kwani alikuwa anahitaji miungu kwenye uwanja wa vita? Wewe unafikiri alikuwa anahitaji hivi? Ni kanuni anaijua Goliati kwamba nikihitaji hapa ndio napata mpenyo, ndio nateka, ndio namiliki miungu yake anahitaji. Na angalia yale majibishano. Daudi Yule anasema akamlani kwa miungu. Daudi na yeye angalia, akisema na mimi ninakujia. Anamtaja sasa kwenye anga lake. Anasema na mimi ninakujia, na mimi nina kwa jina la Bwana Mungu wa majeshi nakujia. Sasa pale ni anga kwa anga. Huyu ana Mungu wake, huyu ana Mungu wake, huyu ana falme na huyu naye, wote wanatamka kama sisi tunavyotamka hapa. Daudi akisema mimi nakujia kweli. Afu dogo yule, ile ilikuwa kwenye uvuvio, sio kawaida. Anasema yani leo, unaona ile ni imani kwa imani. Imani ni kuwa na hakika. Anasema hivi, leo kichwa chako na kikata ndege naondoka na kichwa. Anasema kwa imani, matamko. Imani ni kuwa na hakika na mambo yatarajiwayo, na mambo yasiyoonekana. Anasema kwa imani, leo nakujia. Wewe unanilani kwa miungu yako, na mimi nakujia sasa. Na mfalme anapita falme zote na kujia. Akaokota mawe laini. Sasa niwaulize, mawe laini yanaua mtu? Si Biblia inasema akaokota mawe? Alafu hayo mawe, yule jamaa amevaa mavazi ya kujikinga, mishale yenye nguvu haipiti. Sasa hilo jiwe lilikuwa la kawaida, wewe lilikuwa sio jiwe la kawaida. Rusha chini, alafu kakimbia, kachomoa upanga wake wa muhusika mwenyewe. Kombe! Haleluya! Wewe ndio unachelewesha baraka hata kwenye familia yenu. Wewe hapo uoga wako huo. Ingia, mwamini Bwana. Unaona wote wakafufuka, mama mdogo, binamu, mjomba, shangazi, wote. Kwa sababu kuna mtu kachukua hatua. Jamani, amina. Haleluya. Ndio toka siku ile wimbo Daudi ameua, alafu haleluya, Bwana asifiwe. Kwa sababu roho zinasikia jamani, mwe mnaziambia, mwe mnazijibu. Hata kama huoni matokeo, endelea kutamka. Hata kama huoni taarifa inafika, roho zinasikia. Unaweza mimi naona hasa waombaji, unaweza kawa unaomba unaona kama mbona matokeo sioni, mbona kama hayafiki, mbona kama majibu sioni. Alafu shetani alivyo, ndio falme zilivyo. Yaani kuna wakati unaomba alafu unaona lile unaloombea ndio kama linazidi. Zile ni lugha za mashindano, ni lugha za nini? Za mashindano. Uwe makini, lazima ujue kusoma upepo. Ukiona kitu unaombea unaombea, halafu utafikiri ndio kinazidi kinazidi, ni ishara kabisa moja ya kwamba silaha zako zinafanya kazi. Hiyo moja. Na sasa lazima zijitetee kabisa, nazo ziwe zinang'ania kuonyesha kwamba zinakuonyesha kwamba yani majibu ya maombi yako hayafiki, haujibiwi. Kwa hiyo hata kuomba, hata kufunga, airisha, hii kitu imeisha. Ukiona hiyo dalili kwa ambao tunafundisha mashindano ya rohoni, ndiyo unatakiwa ukomae zaidi,
Amen. Amen.
kwa sababu mpenyo wako unakaribia.
Hallelujah.
Nimeona hiyo. Kuna watu walikuwa waombaji waliacha. Sasa nimeliombea hili jambo nimeshika. Kwa hiyo nimenyamaza. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ukiona jambo naliombea ndio kama linazidi kuliko ni ishara kwamba unakaribia kwenye ushindi wako. Endelea. Endelea kuamini, endelea kupiga kelele juu ya jambo hilo, endelea kutangaza ushindi, endelea kusema, endelea kumiliki, endelea kutawala. Rudia tena na tena na tena, rudia tena na tena na tena, sisitiza tena na tena na tena, utashangaa mpenyo wa. Ni sawa sawa na mapepo mengine, ukikemea, unakemea linakausha kabisa, yani toka toka mlango ule pale. Mimi nahubiri hapa, nakuta mtu ameingia naye kwa spidi, amembeba hapa, akaja akamtupa. Haongei, hacheki. Sasa amekufa, amezimia, haijulikani. Sasa na aliyembeba yule alikuwa na staili kali kweli, yani alivyomtua alafu katoka, hakuna taarifa kwamba huyu uliyemwacha hapa ni nani, kuna jaribu gani, amewazimilia huko. Sasa nikapiga, nikasikiliza hekima ya Mungu. Hapa niache kufundisha neno, nianze kukemea. Niko katikati ya ibada. Sasa achana na hii. Sasa mwacheni hapo hapo. Sikilizeni kwanza fundisho. Tulipomaliza ibada ndio tukaanza, sikilizeni kwanza fundisho. Na hapa naomba niwafundishe nyinyi watu. Unasikia? Mnanisikia? Mnanisikia? Wakati mwingine hizi nguvu katikati ya somo, katikati ya mafunuo linalipuka. Ni hila ya kuwatoa kwenye mstari. Mnaacha fundisho, mnaanza kudiri, toka, makelele, toka, toka. Alafu neno lilikuwa linatamkwa.
Sasa ngoja niwavuruge, najilipua hapa, niwapotezee. Kwa hiyo wakati mwingine mnanisikia, hata tukiwa katikati ya ibada tunafundisha hapa somo, naomba niwafundishe. Ndio maana Biblia yani tuko fundisho linafundishwa, wewe umejazwa roho unanena kwa lugha. Sawa? Yani mhubiri amesimama hapa anafundisha, anahubiri, wewe huku unanena. Unasema ameshuka, nimeshindwa kujizuia. Hapana, ni kukosa ufahamu, kwa sababu nyumba ya Mungu ina hekima na utaratibu. Ndio maana nasema roho manabii utiuma na manabii, roho manabii hufanya nini? Mambo yote yatendeke kwa utaratibu katika nyumba ya nini? Ya Mungu. Sasa anafundisha, wewe umekazana tu alika lika lika wenzako wanasikiliza neno sasa hawasikii, na wewe una amani. Kwa hiyo unamaliza kusikiliza neno vizuri. Amen. Kaisome hiyo. Paulo alikuwa anawasaidia kanisa la Wakorintho, anawasaidia hii kitu. Kaisome. Lakini kwa unakuta wingu limeshuka sasa, neno lina kapepo kanaanza kule. Na nyi wote mna panic. Mlikuwa mnaikabili madhabahu, wote mnageukia kapepo wako kamoja, kanawatoa kwenye mstari. Walimtua hapa, mimi nikanyamaza, nikasana maliza kufundisha, alafu ndio nitadili na hiyo kitu. Shamwacha. Tulipomaliza ibada nikamwambia haya, tuojiane sasa. Wewe ni nani? Kajikausha kausha baadaye. Watu wameshabarikiwa, wamelishwa neno, wameondoka, tunadili na wewe, usitupotezee muda. Amen. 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 Kwa hiyo na wakati mwingine unapoombea anga lako utaona kama vile maombi yana mashindano, yana ugumu fulani. That's a signal kwamba kuna kitu nakipiga, kuna kitu nakifikia, kuna ngome unaibomoa, kuna mipaka unaivuka, kuna kanuni unazivunja zilijificha muda mrefu. Kwa hiyo maombi haya jamani, naomba uwe ngangari, naomba uwe ngangari, na Mungu ataku ata. Kuna vitu vitabomoka unaviona wazi wazi. Usiwe na pressure kabisa katika yale mambo saba kwenye anga lako. Subiri ushuhuda wake. Subiri ushuhuda wake hapa. Subiri ushuhuda wake. Piga kelele, subiri ushuhuda wake hapa. Subiri. Kwa hiyo Mungu awabariki. Naomba sasa tusimame tukatabiria haya mambo saba bila kuchoka. Haleluya. Mshangilie Bwana, sema Bwana inatimia. Haleluya. Piga kelele, niliyoyabeba yanatimia. Nasemesha uwepo wa Bwana. Nasemesha miaka niliyopewa. Nasemesha uchumi wangu wote. Hazina yangu itakuwa. Simama tukaombe. Yote alipo Bwana, yote yana kwa habari ya anga langu, uchumi, afya, miaka, yote ya alipo Bwana. Fungua anga lako sasa. Fungua anga lako sasa. Fungua anga lako tu. Fungua anga lako. Fungua anga lako. Fungua anga lako. Mungu anafanya, Mungu anafanya, Mungu anafanya. Kwenye yataje yale mambo Mungu anafanya. Kwenye miaka yako Mungu anafanya.
Ndiyo Bwana Yesu,
Mungu anafanya.
ndiyo Bwana Yesu, katika jina la Bwana wa mabwana, katika jina la Yesu aliye hai, Bwana wangu unatembea paradoshi ya maya, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, endelea kutamka katika jina la Yesu aliye hai.
Mungu anafanya. Mungu anafanya.
Wewe anga, unapokea uwepo wa Bwana, unapokea uwepo wa Bwana, unapokea uwepo wa Bwana.
Mungu anafanya.
Moto utakaa hapo, moto unakaa hapo, moto unakaa hapo,
Mungu anafanya.
Jina la Yesu, kwa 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 jina la Yesu. Inatamkia hilo anga, hilo anga, hilo anga, hilo anga, hilo anga. Kamata uwepo wa Bwana, kamata uwepo wa Bwana, kamata uwepo wa Bwana, wala sio uwepo wa mapepo, wala sio uwepo wa miungu, wala sio mapepo, katika jina la Yesu aliye hai.
Kamata. Kamata.
Anga kamatia uwepo wa Bwana, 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 uwepo wa Bwana.
Barabarabarabasoko.
Unaposema uwepo wa Bwana, na roho yako, na roho yako, na roho yako, utayaona hayo madhihirisho, utayaona hayo madhihirisho, utayaona hayo madhihirisho, utayaona hayo madhihirisho. Taja uwepo, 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 uwepo wa Bwana, uwepo wa Bwana, uwepo wa Bwana, uwepo wa Bwana,
Haleluya.
Haleluya.
uwepo wa Bwana, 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 huo umetawala.
Haleluya. Kwenye anga langu, haleluya.
Uwepo wa Bwana huo umekamata, huo umekamata, huo umekamata, huo umekamata.
Miaka, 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 miaka ina baraka.
Hiyo miaka, hiyo miaka, hiyo miaka, hiyo miaka, hiyo miaka, hiyo miaka tunayoiendea, tunayoiendea imejaa baraka, imejaa baraka, imejaa neema, imejaa uweza, imejaa ustawi, imejaa ustawi, imejaa ustawi, imejaa ustawi.
Miaka,
Hiyo miaka haitakaliwa, haitachezewa, haitaruliwa, haitaibiwa, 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 haitachezewa, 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 iyachezewa, haitachezewa, haitachezewa.
miaka, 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 miaka ina uzima. Miaka ina amani. Miaka ina nguvu.
Hiyo miaka, hiyo miaka, hiyo miaka, hiyo miaka, hiyo miaka imejaa neema, imejaa neema, imejaa neema, imejaa neema, imejaa ule upenyo wa Bwana, imejaa mipenyo kwa jina la Yesu, imejaa upenyo, imejaa upenyo, imejaa upenyo.
Miaka ina neema, ina neema, ina mpenyo, ina mpenyo. Miaka ya. Isemeshe, isemeshe.
Miaka nayoiendea, miaka nayoiendea, miaka nayoiendea, miaka nayoiendea, miaka nayoiendea, haitafungwa, haitafungwa, haitafungwa.
Miaka, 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 funguka. Miaka
Imejaa baraka, imejaa baraka, imejaa baraka, imejaa baraka, imejaa baraka. Endelea kutamka, endelea kusema, endelea kusema, endelea kutaja.
haitaibiwa, haitaibiwa, haitaibiwa.
Rasayaba, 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 rakatoia, haitakamatwa, haitachezewa, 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 haitaliwa, haitaliwa.
Miaka, miaka haita, aha, miaka, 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 miaka,
Hiyo miaka, hiyo miaka inayoiendea, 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 kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu naisemesha, funguka, funguka.
Rasayaba, rasayabaya, inaondoka, inatolewa, inayotolewa, inatolewa, inatolewa kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Roho ya mauti na kuondoa kwenye miaka. Enyi miungu, hazina yangu, hazina yangu, uchumi wangu, hazina yangu, hazina yangu, uchumi wangu, roho ya kustawi,
Karabaya, ile hazina, ile hazina, ule uchumi, ule uchumi, ule uchumi, ile roho ya kustawi, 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 ile roho ya kustawi ikainuke, baraka ikasimame katika uchumi huo, katika uchumi wangu, katika uchumi wangu.
roho, roho, nawasemesha
Rasa ya boyosa rakataima rasayabaya rasayabakura rasayabaya.
milango mipya ifunguke, milango mipya, milango mipya, milango mipya ifunguke.
Dai milango mipya.
Ratayana riahosa. Inafunguka milango mpya, milango mipya inafunguka, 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 inafunguka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Dai milango. Dai milango. Kwenye uchumi. Pokea kwenye anga lako. Dai milango. Dai milango. Dai milango. Dai milango. Piga kelele.
Imeamuriwa baraka, imeamuriwa baraka, hakuna kuifunga, hakuna kuifunga.
Arabasa.
Rasayaba, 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 rakataya, rakataya, rasayabaya, rakatosia.
Dai milango, dai milango. Milango mipya, milango mipya, milango mipya, milango mipya, milango mipya, milango mipya.
Inafunguliwa, inafunguliwa, inafunguliwa. Roshikayabaya, rakosusaya, rakatayaba, rasayabaya, katarabokaya, ashayataya, rakasosiabaya, karabayado, karabayana. Inafunguliwa milango mipya, hiyo ya baraka, hiyo ya baraka, hiyo ya ustawi, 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 hiyo ya ustawi.
Hiyo hapo. Hiyo hapo. Hiyo hapo. Hiyo hapo. Hiyo hapo. Hiyo hapo. Hiyo hapo.
Inafunguka, inafunguka, inafunguka.
Hiyo hapo. Hiyo hapo. Afya.
Wewe rakosia, afya, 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 afya.
Afya. Afya. Isemesha toka sasa na kuendelea. Afya, damu ya mwili, mifupa, mishipa. Semesha afya hiyo. Semesha kwenye anga langu afya. Afya ni njema.
Afya inasimama, afya inasimama kwa jina la Yesu aliye hai. Afya inasimama. Magonjwa hayatatembea, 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 hayatatembea. Naita afya, naita afya, naita afya, naita afya, naita afya, afya inanijia, afya, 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 afya inapenya kwenye figo, kwenye moyo, kwenye damu.
Afya, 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 afya,
Afya, afya, afya, afya, afya, afya inarejea, inarejea kwenye mikono, kwenye miguu, kwenye kichwa, kwenye tumbo, kwenye figo, kwenye utumbo, kwenye moyo.
katika jina la Yesu. Oho, bereberebereberata.
Afya, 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 afya kwa ajili ya kusudi, kwa ajili ya kusudi.
Afya,
Afya, afya, afya.
naikemea roho ya mauti,
Rakosuya, rakabaya, rasayamaya.
naikemea roho ya mauti,
Mauti, wewe mauti, wewe mauti, wewe mauti, hayakufa, hayakosa, hayapiga, hayapiga mauti, piga, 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 piga.
naikemea.
Rokusiaba, nyanyua mkono wako wewe kamanda wa Yesu, tawanyisha mauti, hiyo mauti, hiyo mauti, hiyo mauti, piga, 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 piga.
Arabashatarabara. Katabarabaya parabara. Katarabaya barabara. Semesha afya.
Rokosuya, rokosuya, haitakaa mauti, haitakaa mauti kwenye anga langu, kwenye anga langu, hiyo mauti iliyotamkwa, iliyoamriwa na hayo malango, wewe mauti, wewe mauti, wewe mauti, toka, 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 toka.
Karabaya barabara. Kaparaba. Toka, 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 toka.
Wewe mauti, wewe mauti, wewe mauti, wewe unasikia, unasikia mauti, wewe ni roho, unasikia, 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 wewe mauti, wewe mauti, haya, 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 toka, toka, wewe mauti, wewe mauti, toka, toka, hautaka, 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 hauna kiki wewe, hauna kiki mauti, hautaka hapa, hautaka.
Unasikia? Ndio, ndio. Toka, toka, kimbia, kimbia, kimbia. Kwenye anga langu, kwenye anga langu, kwenye anga langu. Hautakaa, hautakaa, hautakaa
Achianga wewe, achianga, achianga wewe, toka, achia, toka, achia, rokosuya, rokosuya, hatatoka, hayakosia, toka, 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 kwa jina la Yesu, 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 rakasusia, kwa jina la Yesu, hautaka, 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 wewe mauti, wewe mauti.
kwenye anga langu. Oho, ehe, ehe. Baba, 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 baba. Ikatarabaya baba, baba, baba. Ikarabaya mbarara baba, baba. Hautakaa.
Fungo ya magonjwa, anga langu limekataa, anga limekataa, anga langu limekataa, anga langu limekataa.
Rakuta, toka, akosia, imekata, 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 imekutema, imekutema, aka, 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 akosusa, akaia, haya yache, maarifa, maarifa, akasuya, yache, maarifa, ache hekima, ufahamu, kuja, uje, akosuya, yanashuka, yale maarifa, yale maarifa, yale maarifa, ile ufahamu, ile hekima, ile hekima, ule maarifa, ufahamu, yache, yanatokea, yanakaa, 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 maarifa, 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 yakae, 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 ukae, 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 kaa, anga, maarifa, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu.
Sasa ufahamu, maarifa, ufahamu, maarifa, hekima, ufahamu, maarifa, hekima, ufahamu, maarifa, hekima, ufahamu, maarifa, hekima inashuka kwenye anga langu. Ufahamu, maarifa, hekima, ufahamu, maarifa, hekima, ufahamu, maarifa, ufahamu. Baba, wewe, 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 taarifa zote za utukufu nazijua, taarifa zote za uzima nazijua, hekima, ufahamu wote wa siri za Mungu aliye hai zinafunuliwa kwenye anga langu. Naiombea hiyo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Naondoa utapeli kwenye anga langu, utapeli na ukataa.
Ndiyo Bwana, ndiyo, toka, kataa, akasia, akaya, uongo hautakaa, utapeli hautakaa, akaya Musa, maarifa, hekima, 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 hekima kwenye anga, baraka, ufahamu, ufahamu, maarifa ya utukufu, yale ya ustawi, yale ya baraka, maarifa, hekima, ule ufahamu kwenye anga, kwenye anga, kwenye anga, kwenye wanga, naita, naita, naita yale maarifa, nayaita kwa Roho wa Bwana, Roho wa Bwana yanamiminwa, yanaletwa, yanamiminwa, yanaletwa maarifa, maarifa, ule ufunuo, ile hekima, haleluya, yanamiminwa, yanaletwa, yanaletwa, yanatimia, inatimia ndani ya muda, ndani ya muda, ndani ya muda, ile hekima, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Baba, kama ilivyotamkwa, kama ahadi ya Bwana, kama yanatokea, yanatimia, yanatimia, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, natiwa milango inafunguka kwa ajili ya kutimiza maono, kusudi, ndiyo Bwana, hataya, ndiyo Bwana, iliyoibeba inatimia, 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 ayayaya, inatimia sawa sawa na neno la Bwana, inatokea, inashikia, rasayaba makusaya akasiabaya, inatokea, inatimia ndani ya muda, ndani ya muda, ndani ya muda, hakuna kuchelewa, hakuna kuibiwa, hakuna kuokota.
Ninayo maarifa, ninayo hekima, ninayo hekima, ninayo hekima, ninayo hekima, ninayo hekima, ninayo hekima kwenye anga langu. Nina ufahamu, nina maarifa. Ora ibarabara, ibarabara, aitarabara, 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 ikarabara, aitarabara, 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 eberebere, aitarabara. Haleluya, haleluya. Kusudi, maono, kusudi, kusudi, maono, hatima inatimia ndani ya muda. Kusudi, maono, hatima niliyoibeba inatimia yote kama ilivyo andikwa, kama ilivyo tamkwa kwenye ahadi za Bwana, yanatimia. Nawezeshwa kutimiza, nawezeshwa kutimiza, natiwa nguvu kutimiza. Milango inafunguka kwa ajili ya kutimiza maono makubwa, kusudi nililobeba, hatima ya utukufu niliyoibeba inatimia, inatimia hiyo, inatimia, inatimia. Naisemesha, naisemesha, nalisemesha, naisemesha. Ndani ya muda, ndani ya muda. Ayayaya, hakuna viporo, hakuna viporo.
Rasaya, rasaya, ndani ya muda, ndani ya muda, ndani ya muda, inawezeshwa, akayabaya, hayataharibika, hayatapotea, hayatapotea, hayataibwa, hayatapoa, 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 hayakosia, yanatokea, yanaumbika, yanasimama, yanasimama, yale yote niliyoyabeba yanasimama, yanasimama, yanatokea, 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 yanajengwa, yanatokea, yanatokea, yote, yote, yote yanatokea kwa jina la Bwana, yanatokea, yanabosa, viporo, nakataa, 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 nakatoza, yanatimia, yanatimia ya utukufu inatokea, inasimama,
Ayayaya, hakuna viporo, hakuna viporo, hakuna viporo. Niliyoyabeba hayataharibika, niliyoyabeba hayataharibika, hayataharibika. Niliyoyabeba, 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 niliyoyabeba yanaumbika, niliyoyabeba yanaumbika, yanasimama. Niliyoyabeba, niliyoyabeba, niliyoyabeba yanajengwa, yanatokea, yanatokea yote, yote kwa jina la Yesu. Hakuna viporo, viporo, viporo na vikataa kwenye maisha yangu, kwenye anga langu, yanatimia yale maono makubwa, ile hatima ya utukufu. Kadiri ninavyoishi ninatimiza, kadiri ninavyoishi